Ametendewa jambo tangia tarehe 1 mpaka leo? Kuna mtu ametendewa jambo na Bwana kuanzia tarehe 1 mpaka leo?
Amen.
Kuna mtu anaweza kumwambia Emmanuel amemtendea yale aliyemuona.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen. Amenitendea.
Amenitendea.
Amenitendea. Nani huyo? Nani huyo? Amenitendea. Baba amenitendea. Nani huyo? Nani huyo? Ametutendea. Ametutendea. Nani huyo? Nani huyo? Tutamtukuza yeye. Tutamtukuza yeye. Nani huyo? Nani huyo? Tutamuimbia yeye. Tutamuimbia yeye. Nani huyo? Nani huyo? Tutamuinua yeye. Tutamuinua yeye. Nani huyo? Nani huyo?
Tutamshukuru.
Tutamshukuru. Tutamshukuru yeye. Nani huyo? Nani huyo? Tutamshukuru yeye. Tutamshukuru yeye. Nani huyo? Nani huyo?
Nani huyo?
Tutamshukuru. Nani huyo? Nani huyo? Tutamshukuru. Shangilie huyu Emmanuel. Shangilie Emmanuel.
Haleluya. Na leo Emmanuel anataka kumtendea mtu jambo mahali hapa katika jina la Yesu. Amina. Emmanuel anakwenda kubadilisha mwelekeo wa mtu wa mawazo yake. Anataka kuchange focus ya mtu siku ya leo. Haleluya. Emmanuel atendaye anakwenda kutenda jambo kwenye maisha yako. Uko tayari Emmanuel atende jambo kwenye maisha yako leo? Nakwambia kuna watu watapokea miujiza ambao hawaitarajii, lakini itakuja kwenye maisha yako. Haleluya. Kuna mtu anasema Mungu hapa hakuna njia, nakwambia Mungu anakwenda kutengeneza njia pasipo na njia siku ya leo. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu anaambiwa sahau ya zamani, chuchumilia mapya wewe. Huyo mtu ni yupo hapa na ni la kwake katika jina la Yesu. Amina. Haleluya. Kuna wengine wana hofu sana. Leo Emmanuel anakuambia ondoa hiyo hofu wewe. Mimi niko pamoja na wewe, una wasiwasi gani? Haleluya. Mpigie makofi Emmanuel. Emmanuel leo anakwenda kufanya mambo mazuri sana kwa ajili ya mtu. Haleluya. Mungu pamoja Yesu Kristo mwana wa Mungu yuko pamoja na sisi na yuko tayari kufanya jambo kwa ajili ya mtu, na leo atakwenda kumkumbusha mtu ajitambue yeye ni nani. Haleluya. Maana kuna wengine wako lakini hawajijua ni kina nani. Leo anakwenda kumkumbusha mtu kujitambua yeye ni nani, lakini kuna wengine ambao ile wewe ni nani wao imefichwa fichwa, leo itakwenda kufichuliwa ili waweze kujijua wao ni kina nani katika jina la Yesu. Haleluya. Lakini kuna wengine hawajui nguvu zao zinatoka wapi. Leo Roho Mtakatifu atakwenda kufunua ujue nguvu yako iko wapi ya kukutolea katika jina la Yesu. Sema amina kubwa kama ni ya kwako.